Karibu ni Ayo TV, tuko Bagamoyo ambapo hapa tupo kwa ajili ya siku tatu kutokana na kile ambacho kitaenda kufanyika kwenye festival ya hapa, lakini leo tumekuwa kwenye kongamano la sanaa kuwa biashara, na hapa tuko na msanii Sarah Thomas, dada yetu mkongwe kabisa. Hongera kwa kushiriki kongamano la leo.
Asante.
Okay, kuna namna ambavyo pia unajifunza biashara ya muziki kupitia kizazi hiki pia hiki ambacho kinafanya vizuri sasa hivi.
Of course, elimu haina mwisho. Ni lazima uangalie pia wenzako wanafanya nini, kwa sababu sisi wote tuko kwenye sanaa ya mziki. Kwa hiyo haijalishi wewe ulianza kuimba 90, then usiangalie yale ambayo manufaa wanayopata 2002, wanafanyaje, wana penetrate vipi, wanafanya nini. Tunajifunza ndio.
Kwa uzoefu wako kwenye mziki wa muda mrefu, kwa hichi ambacho kimejadiliwa, una comment ipi, au una maoni yapi kwenye kuifanya sanaa kuwa biashara?
Kwanza kabisa kila msanii lazima ajitambue. Mahali popote anapokwenda ile ni kazi. Kwa maana ya kwamba akijua ni kazi, basi ile kazi yake ni biashara. Na anatakiwa kujua kwenye biashara hakuna biashara isiyo na faida. Anapokuwa ana negotiate, anatakiwa kujua ana negotiate na nani. Lakini katika kila biashara ajue kuna biashara ambayo ni kubwa, kuna biashara ya kati na kuna biashara ndogo. Kwa hiyo anatakiwa kumwangalia client wake ni wa aina gani. Asiseme kwamba mimi nimezoea kulipwa milioni 100, basi huyu mimi siwezi kufanya naye kazi. Anatakiwa kujua misingi ya biashara ilivyo. Kwa maana ya kwamba anegotiate katika biashara ambayo ina faida. Si lazima iwe kubwa, lakini hata ikiwa kidogo.
Okay. Sawa. Na unavyoona enzi zenu kidogo biashara ilikuwa tofauti na sasa hivi kwa namna ambavyo masoko limebadilika ama walaji namna wanavyotaka. Wanauza kuanzia kwenye platform za digital na sehemu nyinginezo. Kwa msanii wa zamani kuifanya biashara yake ile ile ambayo alikuwa akiifanya zamani mpaka sasa hivi kuwa kufanya vizuri ama kumpa fedha au kumpa wateja ni jambo linawezekanika, na wafanye nini?
Ndio, linawezekanika kwa sababu sisi biashara yetu inaanzia kwenye kiwanda. Production ambayo ni studio. Sasa kwa maana ya kwamba kama tunaanzia production yetu studio, pale kiwanda kinaweza kikamfanya msanii ambaye ameimba miaka ya 90 kwamba katika matoleo yale ni matoleo toleo la 90, lakini msanii kama msanii ana uwezo wa kuendelea kufanya kazi yake 2022 na kuendelea mbele. Anachotakiwa kuangalia tu ni kitu gani ambacho kimebadilika kwenye soko. Kwa mfano kama kipindi kile tulikuwa hatuna platform za kutosha, basi anatakiwa abadilike, aingie kwenye soko ambalo linaweza likauza pia kwenye platform. Na si lazima uwe una uzoefu au una elimu sana kwenye masuala hayo, lakini unaweza ukawatumia watu wenye taaluma hiyo. Kwa hiyo anaweza kabisa kubadilika, anaweza kuuza kazi zake kwenye platform digitals na anaweza kufanya mziki sasa hivi kwa sababu production inaanzia kwenye kiwanda.
Sawa. Wewe ulikuwa zama zote, kwako tuende kwa mifano hai. Sarah Thomas ana kufanikiwa kwenye hizi zama za sasa hivi kibiashara ama imekaaje kwa upande wake?
Anafanikiwa, anafanikiwa.
Akose hela kula kwa lugha rahisi.
Kila siku tunafanya kazi. Yes.
Na hapo kwa namna ipi sasa wewe ambayo imekuwa ni rahisi kwako kuiuza biashara yako hasa kwa kipindi hiki?
Ya, kwa sababu kwanza tayari brand ilikuwepo. Kwa maana ya kwamba ikishakuwepo brand, wewe unacheza na walaji wako. Na wale walaji unatakiwa kuwaangalia. Kama ulikuwa sio mtu wa kiki, usibadilike kwenda kwenye kiki, kwa sababu wateja wako wao sio wa kiki. Wale ambao wateja wao ni wa kiki wafanye kiki, lakini sio kiki za kupitiliza, kwa sababu vionjo fulani fulani kwenye sanaa vinatakiwa, lakini msanii anatakiwa ajue kuwa sanaa yake inatakiwa kuelimisha, inatakiwa kuburudisha na inatakiwa kujenga. Yeah.
Okay. Sawa, ni hapo hapo nimegusia kwako nikakuuliza kwa namna ipi, kwa sababu huenda hatusikii ngoma mpya kila siku au hatukuoni kwenye show kubwa kila siku.
Ndio.
Ni umeiweka, ni mziki ambao unauza kwenye platform ama ni kwenye kupiga live band kila siku, kuna mahali ambapo anapiga, ama ni kwa namna gani nzuri ambayo ndio inakuingizia wewe zaidi?
Mimi ninafanya show kila siku na show zangu nyingi ni corporate. Lakini pia tuna makongamano ya wanawake kwa sababu tayari nilishajibrand hivyo. Kwa hiyo unaweza na kazi zinazoniuza ni zile zile ambazo nimezitoa miaka 2099. Kwa nini? Kwa sababu nilitazama kazi ninayotoa leo itaweza kusustain kwa miaka yote. Kwa nini? Kwa sababu nilitumia uweledi, nilitumia elimu kidogo nilionayo na niliweza kutazama mbali. Kwa maana ya kwamba kazi nilizozitoa kipindi kile ndizo zinazoendelea kuniuza. Yeah.
Utamani kuwa na kazi mpya ambazo zitaendana na vijana wa sasa hivi. Let's say nikimwona kijana wa kizazi hiki cha 2005 kuja juu anaendelea kusikiliza mziki wako mwingine mpya tena kwa muda mrefu zaidi.
Kazi zipo tayari na mwisho wa mwezi huu tuna release. Yeah. Kwa hiyo hamna shida.
Kwa uzoefu wako kwenye muziki wa muda mrefu, kwa hichi ambacho kimejadiliwa, una comment ipi, au una maoni yapi kwenye kuifanya sanaa kuwa biashara?
Kwanza kabisa kila msanii lazima ajitambue. Mahali popote anapokwenda ile ni kazi. Kwa maana ya kwamba akijua ni kazi, basi ile kazi yake ni biashara. Na anatakiwa kujua kwenye biashara hakuna biashara isiyo na faida. Anapokuwa ana negotiate, anatakiwa kujua ana negotiate na nani. Lakini katika kila biashara ajue kuna biashara ambayo ni kubwa, kuna biashara ya kati na kuna biashara ndogo. Kwa hiyo anatakiwa kumwangalia client wake ni wa aina gani. Asiseme kwamba mimi nimezoea kulipwa milioni 100, basi huyu mimi siwezi kufanya naye kazi. Anatakiwa kujua misingi ya biashara ilivyo. Kwa maana ya kwamba anegotiate katika biashara ambayo ina faida. Si lazima iwe kubwa, lakini hata ikiwa kidogo.
Okay. Sawa. Na unavyoona enzi zenu kidogo biashara ilikuwa tofauti na sasa hivi kwa namna ambavyo masoko limebadilika ama walaji namna wanavyotaka. Wanauza kuanzia kwenye platform za digital na sehemu nyinginezo. Kwa msanii wa zamani kuifanya biashara yake ile ile ambayo alikuwa akiifanya zamani mpaka sasa hivi kuwa kufanya vizuri ama kumpa fedha au kumpa wateja ni jambo linawezekanika, na wafanye nini?
Ndiyo, linawezekanika kwa sababu sisi biashara yetu inaanzia kwenye kiwanda, production ambayo ni studio. Sasa kwa maana ya kwamba kama tunaanzia production yetu studio, pale kiwanda kinaweza kikamfanya msanii ambaye ameimba miaka ya 90 kwamba katika matoleo yale ni matoleo, toleo la 90, lakini msanii kama msanii ana uwezo wa kuendelea kufanya kazi yake 2022 na kuendelea mbele. Anachotakiwa kuangalia tu ni kitu gani ambacho kimebadilika kwenye soko. Kwa mfano kama kipindi kile tulikuwa hatuna platform za kutosha, basi anatakiwa abadilike, aingie kwenye soko ambalo linaweza likauza pia kwenye platform. Na si lazima uwe una uzoefu au una elimu sana kwenye masuala hayo, lakini unaweza ukawatumia watu wenye taaluma hiyo. Kwa hiyo anaweza kabisa kubadilika, anaweza kuuza kazi zake kwenye platform digitals na anaweza kufanya mziki sasa hivi kwa sababu production inaanzia kwenye kiwanda.
Sawa. Wewe ulikuwa zama zote, kwako tuende kwa mifano hai. Sarah Thomas ana kufanikiwa kwenye hizi zama za sasa hivi kibiashara ama imekaaje kwa upande wake?
Anafanikiwa, anafanikiwa.
Akose hela kula kwa lugha rahisi.
Kila siku tunafanya kazi. Yes.
Na hapo kwa namna ipi sasa wewe ambayo imekuwa ni rahisi kwako kuiuza biashara yako hasa kwa kipindi hiki?
Ya, kwa sababu kwanza tayari brand ilikuwepo. Kwa maana ya kwamba ikishakuwepo brand, wewe unacheza na walaji wako. Na wale walaji unatakiwa kuwaangalia. Kama ulikuwa sio mtu wa kiki, usibadilike kwenda kwenye kiki, kwa sababu wateja wako wao sio wa kiki. Wale ambao wateja wao ni wa kiki, wafanye kiki, lakini sio kiki za kupitiliza. Kwa sababu vionjo fulani fulani kwenye sanaa vinatakiwa, lakini msanii anatakiwa ajue kuwa sanaa yake inatakiwa kuelimisha, inatakiwa kuburudisha na inatakiwa kujenga. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.